Taka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ninaposimama hapa sio kama napenda uangamie eti. Ndio maana nakueleza haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuwe pamoja, ili tutakaye kijadili, tujadili kwa pamoja kutoka rohoni.
Amen.
Tusijadili kwa pamoja kutoka wapi? Mwilini. Kutoka wapi? Ndani. Sio tujadili kwa pamoja tunaongea tu mdomoni hivi, yatoke mpaka wapi? Ndani. Tukipanga kitu kwa pamoja kutoka ndani, kila moja moyo wake umekubali, kila kitu kitaenda, kila kazi ya Mungu itaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana inafika mahali tunajadili watu saba, tunabaki wawili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapoongea wale wengine hawapo.
Amen.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen. Amen.
Kumbe wale wengine hawapo, lakini tuko hapa kwa pamoja, lakini moyoni tumegawanyika. Naona hivyo ndio utanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunasema Mungu ndio anajua vitu vya sirini, hakuna mwingine. Mungu ndiye ananijua mimi zaidi kuliko wewe unavyonijua mimi, si ndio? Mungu anamjua huyu mtoto zaidi kuliko mimi ninavyomjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza tukazaliwa wewe mama moja baba moja, tukakuwa pamoja, lakini nisikujue moyo wako. Mungu ndiye anakujua moyo wako.
Kabisa.
Ndugu yangu kabisa, nazaliwa baba moja mama moja, siwezi mjua moyoni mwake, ndani mwake haswa. Anaojua moyo wa mtu, anaomjua mtu ni Mungu peke yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kumwambia wewe ni ndugu yangu, baba moja mama moja, lakini nafika mahali ninafanya ndivyo sivyo, au ninakuwazia mambo mabaya, sikuwazii mema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Kumbe Mungu mimi ananijua ndani moyoni, ndani yangu. Ndio maana nafika mahali Mungu anafunua vitu vya sirini, kwa sababu yeye ndio anaojua. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Amina. Amina.
Tulisema Mithali 4:4.
Nne.
Neno la Mungu linasema Mithali 4:4 anasema, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, anasema naye akaniambia, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Tuko pamoja? Hakusema tuyashike mikononi. Wapi? Hakusema tushike mikononi wapi?
Moyoni.
Moyoni. Tukihifadhi neno la Mungu mioyoni mwetu, tunaenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakusema tuyabebe hivi. Tuyahifadhi wapi?
Moyoni.
Ndani. Kule makao makuu, kiwandani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaelewana lakini? Hebu funga Mambo ya Nyakati. Naona ndio tutaenda vizuri.
Nyakati wangapi?
Moja. Funga Mambo ya Nyakati 6:30. Mambo ya Nyakati 6. Mambo ya Nyakati wa pili. Nyakati wa pili. Tuko pamoja watoto wa Mungu?
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mstari wa 30. Umepata? Au umepata tena?
Nyakati wa pili
Nyakati wa pili 30.
mlango wa 6.
Nyakati wa pili 6 mstari ule wa 30. Nitasoma msaada wa Bwana. Amen. Tuko pamoja?
Amina. Amen.
Anasema basi Hapo ukasamehe ukampatilize kila mtu kwa kadri ya njia zake zote, wewe umjuayo moyo, maana wewe peke yako ndiwe uijuayo mioyo ya wanadamu.